Tuko hapa Mtwara tukiwakilisha mostly upande wa private sector. Tumekuwa tukizungumza na serikali kwa muda tu tukitaka kuangalia jinsi gani sisi kama private sector tunaweza tukapata nafasi ya kuongeza thamani ya haya mashindano. Ni mashindano ambayo kila mtu anafahamu yana thamani kubwa, lakini hatujajumuika vizuri kwa upande wa efforts za serikali na efforts za upande wa sekta binafsi katika kuhakikisha kwamba haya mashindano yanafika kwenye kiwango cha ubora ambacho wote tunaamini yanaweza yakafikia. Wote tunajua chimbuko la vipaji ni huku. Serikali of course kwa mwaka huu awamu ya sita wameonyesha nia kubwa mno ya kuweka mashindano yawe sawa na kurudisha mashindano mashuleni. Lakini sisi tunaamini kwamba hili haliwezekani kufanyika kwa ufanisi mkubwa bila nguvu ya private sector, kwa sababu ukiangalia wanaposema mpira ni biashara, mpira ni kazi, hawa wa biashara nao ni kazi, ni wanatoka kwenye upande wa nini? Upande wa private sector. Kwa sisi tumekuwa tukishirikiana na serikali kwa kupitia Wizara ya Michezo sana sana kuhusiana na mashindano ya mwaka huu kwamba tuyajenge, tujaribu kumobilize media kama Star TV, kila mtu anakuja kwa nafasi yake, lakini na sisi tumeongeza nguvu ya kujaribu kuhakikisha kwamba media zote ambazo ziko tayari katika kujenga, ni kama ni kampeni ya kusema bana, hebu tujenge haya mashindano, watu wayafahamu, watu wajue kinachoendelea, mzazi ajue kule ambaye yuko Kabale, ambaye yuko wapi kwamba kuna haya mashindano, watoto wajue kabisa kwamba nikicheza naweza nikaonekana. Taasisi zetu zielewe kwamba haya mashindano ndo chimbuko na ndo soko la wao, kwa sababu kuna watoto milioni 16 wanacheza mpira hapa. Kwa hiyo ukiangalia market ya watoto wote na wazazi na wengineo, soko ni kubwa kwa wadhamini. Na mimi naona changamoto kubwa labda kwenye haya mashindano ni sasa kuingiza udhamini, udhamini wa kweli, udhamini wenye tija. Isiwe swala la watu kuja kusaidia, lakini iwe ni swala la kampuni, mashirika kuona kabisa kwamba wenyewe wakiinvest huku kuna kitu ambacho watakipata. Kwa hiyo ni tunachotegemea ni siku za mbeleni haya mashindano yaendeshwe kibiashara kama ambavyo tunaona ligi yetu inavyoendeshwa na nini, kuwe kuna wadau ambao wanakuja wanajua kabisa wanaweka mzigo wao, lakini na vile vile wanapata kile ambacho wanastahili kukipata kwa upande wa returns. Kwa kweli eneo letu kubwa ni kwenye hilo, ni kujaribu kujenga haya mahusiano, kuleta wadau, kuongeza masuala ya teknolojia kwenye haya masuala, kwenye upande wa data, kwenye upande wa communication. Mimi naamini hata serikali pamoja na nguvu kubwa ambayo wameiweka, na wenyewe wana appreciate mchango mpaka leo hii wa sekta binafsi kwenye shughuli ya mwaka huu. Na nadhani kama sisi tumechangia kwa namna moja au nyingine, tunashukuru. Lakini lengo letu kubwa ni hilo, ni kujenga ile hamasa, kutujumuisha private sector, kwa sababu swala la mashindano sio la wiki mbili au wiki nne. Mashindano na michezo mashuleni ni swala la mwaka mzima. Kwa hiyo tunategemea kabisa kwamba kutokea haya mashindano yanapoisha, wale ambao tumewa engage, wale ambao tumegongana nao, wale ambao wameyaona haya mashindano, tutashirikiana nao kwenye term inayofuatia Januari, yani hivyo hivyo, ili lengo kubwa liwe kwamba mtoto yoyote mwenye kipaji aone kwamba njia sahihi ya kuonyesha kipaji changu na njia sahihi ya kutoboa ni kupitia mashule, kucheza shuleni kwake. Na huko huko mashuleni ndo academy zitakuja, ndo vilabu vinakuja. Kwa hiyo tunashukuru kama Simba wenyewe of course wametangaza, lakini na mimi kuna vilabu vingine navyo labda vipo hapa, lakini kutangaza kwao tu kama wamekuja kwenye haya mashindano ni inaleta motivation kwa watoto wetu.